Waswahili wanasema hayawi hayawi, lakini sasa yamekuwa. Kumbuka tu Feisal Salum amekuwa na sitofahamu au amekosa maelewano au amehitaji kuvunja mkataba na timu yake ya zamani ya Yanga SC, lakini Yanga walienda kumshtaki Feisal Salum katika chama kinachosimamia mpira wa miguu Afrika ambacho kinajulikana kama CAF. Lakini CAF waliweza kuwaita wote siku ya tarehe 6 ili waweze kuwasikiliza mchezaji pamoja na klabu kwa kesi yao ina maudhui gani au nani haso anayeonekana kuwa amekiuka utaratibu wa kufanya kazi. Tarehe 6 Januari hii ambazo zimebaki siku chache kuanzia leo, tukiongelea leo tarehe 4, zimebaki siku kama 2. Vipi Feisal Salum pamoja na timu yake ya Yanga SC watakapoenda CECAFA, yapi mengine atakayojiri? Feisal Salum atafanikiwa kutimkia katika timu ya wanalambalamba, tunaongelea Azam FC. Lakini vipi iwapo kama Yanga watafanikiwa na Feisal Salum atakubali kurudi katika klabu yake ya zamani ya Yanga SC au itakuwaje? Mengi yanayohusu ili sakata la Feisal pamoja na timu yake ya Young African yatakujia au utayapata hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Cha msingi tu, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe chaneli yetu.